Chamwino. Nimeamua kuwa diwani wa wilaya ya Chamwino. Kwa hiyo mimi ni mdau wa Chamwino. Na nataka niwaambie kwamba kabla sijawa mbunge nilishawahi kuwa afisa elimu vifaa na takwimu wa wilaya Dodoma vijijini, wakati huo haijagawanywa. Kwa hiyo wilaya ya Chamwino naifahamu vizuri sana. Dodoma oye! Chamwino oye! Kwa hiyo mimi nimefarijika sana, nimshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tumeweza kukutana hapa tukiwa na afya njema. Najua kuna wengine mko hapa mmekuja kupata matibabu, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mtapona ili kusudi muweze kuendelea na kazi zenu. Wake wa kata ambazo ziko jirani hapa Bugiri, kuna wenzetu kutoka Vikonje, wa kutoka Chamwino, na inawezekana hata wa Kikombo wanaotoka mjini wako hapa kwa ajili ya kupata matibabu. Na machache ambayo nitazungumza na nyinyi, lakini nimshukuru sana afisa afya wetu kwa somo ambalo amelitoa. Kwa kweli inabidi lazima tuzingatie haya tuliyoambiwa kuhusiana na swala zima la afya. Lakini pia nimeambiwa pia kabla sijaja kulikuwa kuna mafunzo mengine ambayo yamekuwa yakitolewa. Sisi wanawake ndio wadau wakubwa sana wa afya. Sisi wanawake ndio tunaolinda watoto wetu, tunaowatunza watoto wetu, tunawatunza waume zetu, tunawatunza wakwe zetu. Wakwe zetu wakiumwa tunaletewa sisi. Kwa hiyo hii yote ni kazi ya kina nani? Ya kina mama. Kwa hiyo inabidi lazima tuwe tuna taarifa nzuri zaidi kuhusiana na masuala ya afya, magonjwa yanayoambukiza na magonjwa yasiyoambukiza na yale mengine yote ambayo yanaweza yakaleta madhara kwenye afya zetu. Akina mama oye! Basi awali ya yote napenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na uzima, kutuwezesha sote kuwa hapa siku ya leo. Lakini pia nashukuru sana kwa nyinyi mliojumuika kwenye hii siku ya maadhimisho ya siku ya wanawake duniani hapa katika hospitali ya Uhuru. Kama alivyosema afisa afya kwamba hospitali ya Uhuru imeanza kutoa huduma tangu tarehe 21 mwezi wa 12 mwaka 2020, na imekuwa ikitoa huduma kwa wagonjwa wa nje. Huduma hizo ni pamoja na huduma za tiba za nje, ni pamoja na kutoa elimu kwa afya ya jamii, wagonjwa na wateja kuhusu lishe bora, udhibiti wa magonjwa ya kuambukiza na isiyoambukiza na uzazi salama. Lakini pia upimaji wa saratani ya shingo ya kizazi, vipimo mbalimbali vya maabara, ushauri nasaha na upimaji wa virusi vya ukimwi. Jamani, sisi wanawake tujitokeze kwa wingi, na tukitoka hapa twende tukawahamasishe wenzetu waje wapime saratani ya shingo ya uzazi, kwa sababu ikifahamika katika hatua za awali inatibika. Kwa hiyo shime wanawake wenzangu, hili twende tukawaambie wenzetu. Lakini pia kwenye swala la ushauri nasaha kwenye upimaji wa virusi vya ukimwi, takwimu zinaonyesha waathirika wakubwa wa ukimwi ni wanawake, na hiyo ni maumbile yetu. Kwa hiyo ni vizuri sasa na sisi wanawake tukajitokeza kwa wingi kuja kupima ukimwi ili kusudi kwanza tusiambukize wengine, lakini pili tuweze kupata matibabu mapema, kwamba tupate zile dawa za kufubaza ili maisha yafanye nini, yaweze kuendelea. Akina mama oye! Lakini pia kuna swala lingine la utoaji wa huduma za uzazi wa mpango, chanjo, ultrasound, kipimo cha moyo, kujifungua, upasuaji mdogo pamoja na huduma za meno. Kwenye swala la uzazi wa mpango, jamani, tunasema kwamba wanawake tunataka tujikomboe kwenye swala la uchumi, kwenye swala la kisiasa, kwenye swala la kijamii. Hivi ukiwa na watoto 15, 10, utaweza kujishughulisha na masuala kweli ya biashara ndogo ndogo? Huwezi. Kwa hiyo swala la uzazi wa mpango linatuhusu wote. Na sasa hivi Tanzania inakwenda kwenye uchumi wa kati, na sisi wanawake ndio tunaotakiwa sasa tuhakikishe kwamba tunashughulika na zile shughuli za ujasiriamali ili kusudi tuweze kuwapeleka watoto wetu shule, watoto wetu wana afya njema, mwisho wa siku tuweze kuwa na maisha bora. Lakini katika utekelezaji wa shughuli za hospitali, huduma zinaendelea kuongezeka kadri upatikanaji wa vifaa pamoja na madaktari bingwa. Na pia kuanzia leo tumeanza kutoa huduma za kibingwa kwa wanawake kwa kutumia kadi ya CHF, NHIF na papo kwa papo. Naamini yote haya mmeelekezwa. Na nataka niwaambieni wanawake wenzangu kwamba ukiwa una bima yako ile inakusaidia, kwa sababu unakuwa huna pesa mfukoni wakati huo, ugonjwa unakuja bila taarifa. Lakini ukiwa una kadi yako ya bima ya CHF au ya NHIF au ya papo kwa papo, ile inakusaidia wewe Kuweza kupata huduma, kwa sababu unaweza ukaja umeugua huna hata senti 10 mfukoni, unafanyaje? Lakini ukiwa una bima unakwenda unapata matibabu. Kwa hiyo lazima tutiane shime kwamba ni budi lazima kuwa na hizi kadi za bima ya afya. Ndugu wanawake na wananchi, katika kuadhimisha siku ya wanawake duniani, wanawake wa hospitali ya Uhuru kwa kushirikiana na uongozi wa wilaya, kata na kijiji wamepanga kutoa huduma za jamii karibu na hospitali. Moja, kwa kutoa elimu ya lishe, magonjwa ya kuambukiza na asiyoambukiza na hedhi salama. Na tumemwona afisa afya wetu ameongelea hapa, na pia wauguzi pia wamezungumzia. Lakini pia kupima saratani ya shingo ya kizazi bure, na nimefika mpaka kule juu wanakopimia hiyo saratani, utoaji wa huduma za uzazi wa mpango bure, ushauri na sawa wa upimaji wa virusi vya ukimwi pamoja na uchangiaji damu. Jamani, tunahitaji sana damu kwa sababu kuna watu ambao ni wagonjwa, wana shida ya damu, kuna wajawazito, kuna watu wanaopata ajali na mahitaji mengine ya damu. Kwa hiyo wanawake wale ambao tuko salama, basi tuchangie damu ili kusudi tuwe tuna benki ya damu ya kutosha kwa ajili ya kuwasaidia wale wenzetu ambao wana uhitaji. Lakini pia ushiriki wa jamii katika maadhimisho haya unalenga kuwaongezea uelewa wanawake wa maeneo yanayozunguka hospitali ya Uhuru kuwa na uelewa wa kutosha kujikinga na magonjwa ya kuambukiza na asiyo ya kuambukiza. Hii itasaidia kwa ujumla kuboresha afya ya familia, kwani unapomwelimisha mwanamke mmoja utakuwa umeelimisha familia na atakuwa chachu ya maendeleo katika familia na kuinua kipato na uchumi wa taifa. Ndugu zangu, wanawake wenzangu pamoja na wananchi, kwa kutambua hili tunaungana na wanawake wote duniani kupunguza changamoto wanazokutana wanawake katika kufanya shughuli mbalimbali za kiuchumi na ulezi wa familia, na hivyo basi kuamsha ari ya maendeleo na kuimarisha afya ya wanawake wengine hususan wa maeneo yanayozunguka hospitali ya Uhuru. Jamani, kama afya yako ni mgogoro, hakuna maendeleo.